Mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi. Sasa faida yake kwenye klabu kama ya Simba ni nini? Kwa kuwa ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu, inamsaidia kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine, kwa sababu the time anakuwa na mpira anakuwa anawavutia wapinzani, then wakiwa ana focused na yeye, baadhi ya wachezaji wengine watapata spaces, watapata nafasi za kucheza.
Naam. Okay.
Yes, na kitu ambacho kitaifungua timu.
Okay.
Na uwezo wake wa kupiga chenga watu wawili watatu pia kunasaidia ku create space na kupunguza distance kwa ajili ya wachezaji wengine, then yes, kabisa kabisa.
Yes. Kuchezea, wanachezea karibu na goli. Yeah.
Yes, na pia uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga, kukaa na mpira, naweza pia akawa anasababisha madhambi, watu wakapata free kick wakazitumia hizo set pieces, penalty pia inaweza ikatokea.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira, ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi.
Ndio.
Anapiga cross vizuri.
Ah,
Yes, anapiga pasi nzuri za mwisho, ana drop down kuchukua mipira, kitu ambacho pia kinaweza kikamsaidia kwamba the way anavyo drop down kuchukua mpira, unavyo drop down obviously lazima uta drop.
ana drop chini kuchukua mipira. Yeah. Una drag na mtu, kuna mtu unamvuta nyuma.
Yes, kuna mtu unashuka naye.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kushuka naye unatengeneza vacuum pale, nafasi inatokea, then watu wanaitumia hiyo nafasi, wana execute nafasi kwenda kutengeneza nafasi ya kupata magoli, na unaisaidia timu yako sasa kutoka kwenye maybe mtego wa kuwa pressurized sana, labda nafasi, yes, unasaidia kuvunja hizo blocks na mkapata nafasi ya kufunga.
Nafasi. Yeah. Ndio. Kuvunja block zile.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama akicheza kwa kiwango chake na akafata maelekezo mazuri ya mwalimu, yes, naamini kabisa ataisaidia Simba sana kuelekea msimu ujao.
Yeah. Ndio. Muhimu hiyo. That's very important.
Yes, kwa dakika chache alizocheza tu anaonekana ana kitu kikubwa sana kabisa.
Ameonyesha. Ujue timu nyingi ambazo zinacheza na Yanga na Simba kwenye ligi kuu wanapenda kukaa chini.
Ndio.
Yule sasa ndo mchezaji ambaye ukiamua kumtumia kufungua defense, ile ndo silaha.
Kabisa. Yaani kwa zile timu ambazo zinacheza low block inabidi uende.
Yes. Mfano wa leo ule Mogadishu City wale.
Yeah.
Yeah.
Baada ya kuingia yeye uliona timu ilivyoanza kufunguka. Anapiga chenga, anapiga chenga, anatia mpira ndani.
Unavunja vunja. Ana break.
Kuna zile spaces zinapatikana. Kwa hiyo kwa timu ambazo zinacheza low block unahitaji watu wa aina ile ambao wanaweza kupenya kwenye hizo nafasi finyu, wakacheza vizuri kwa kutokea pembeni, wakaingia kwenye half spaces hadi wakaingia kwenye box kwa ajili.
Yeah. Mpaka karibu na box, karibu na
Yes, kwa hiyo ni unahitaji wachezaji wa aina ile ili kuweza kuzifungua timu ambazo ziko very compact kwenye low block maybe, au kuanzia hata kwenye mid block kushuka chini.
aina ile. Yes. Na kwenye mid block. Na ujue kwenye ligi yetu hapa kupata timu ambazo zitakupa open game ni ngumu sana. Yaani zikizidi tatu ni hizo hizo.
Ni ngumu. Ni ngumu mno, ni ngumu mno.
Utapata Azam, utapata Singida, labda na Yanga.
Utapata Yanga. Yes.
Wengine wote watakaa hapa.
Timu nyingi zinakuwa zinawaheshimu wapinzani, hasa hasa hizi Simba na Yanga.
Wanakaa chini. Ndio.
Yes, then wanakaa down, wanashambulia kwa kushtukiza.
Wanakusubiri wakufanyia counter kama Pamba Jiji walivyofanya wakamnyang'anya Simba alama 2.
Kabisa kabisa. Ndio hivyo hivyo inavyokuwa.
Yes. Kwa hiyo tutegemee mengi pale.
Tutegemee mengi mazuri.
Asije akawa kama Budo. Angalizo.
Of course anaonekana ana asili kabisa ya Budo.
Ana vielements.
Yaani anavyocheza ni kama Joshua Mutale Budo. Lakini yeye nahisi kuna kitu fulani amekiongeza kwenye ile end product yake.
Ndio.
Yes, kuna kitu anacho. Kwa hiyo
Watu
tusubiri tuone zaidi.
tuone.
Yes, ni kipi bora ambacho yes, ni kipi bora ambacho atatuletea kwenye klabu ya Simba.
Lakini pia ni South Africa. No. Yeah.
Yes, na ule udambu udambu ule ndio mashabiki wa soka wanapenda bwana.
Wanapenda. Ndio mpira wenyewe.
Raha ya mpira ndo raha ya mpira ndo hivyo.
So alikuwa anashangilia.
Magoli yafungwe na utaalamu uonekane.
Watu waenjoy. Sawa sawa. Kuna mtu hajacheza, IbraheemJabaar, ingizo jipya hili.
Yes.
Tulimuongelea siku namba 10 ya mpira hiyo. Kiungo moja ya kushambulia.
Ndio. Yeah, left foot magician. Ndio.
Unamzungumziaje yule jamaa?
Jamani nimemwangalia kwenye mechi baadhi, anaonekana ni mtu sana. Yes, anakaa sana na mpira naye pia ana create chance vizuri, anapiga from out the box, anaweza kupiga mbali, anapiga cross vizuri.
Anaweza kupiga mbali.
Kwa hiyo ni ukiwa na wachezaji wa aina hiyo kwenye timu, wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira, wachezaji ambao wanaweza kuzifungua ngome za timu pinzani wakiwa wamekaa chini, basi timu yako itakuwa ni inaogopeka sana kwenye safu yako ya ushambuliaji, kwa sababu timu ya aina yoyote unaweza kucheza nao.
Yes. Naam. Okay.
Yes, timu inayokaa nyuma, timu ambayo inafunguka, kwa hiyo inakuwa inatengeneza balance nzuri sana kwenye mechi zako, kwamba unajua hii timu inakaa nyuma, najua hapa nitamtia Jabali, huku nitatia Keletso, huku nitatia labda Anicet Oura.
Inayofunguka. Okay. Ndio. Sawa.
Wote wanakuja wanakufuata kwenye box na Chama na control team.
Na Chama na control tempo akiwepo namba 10 pale.
Yeah, kabisa kabisa. Kwa hiyo unaona ni the way team ambavyo itakuja kujengeka vizuri zaidi kama kila mchezaji akiwa kwenye A game yake, then ikatokea muunganiko mzuri wa wachezaji wote kuanzia eneo la nyuma, kiungo mpaka kwenye eneo la ushambuliaji kabisa.
Ndio. Yes. Ndio. Okay. IbrahimDoumbia. Mohamed Doumbia Yanga imetukaa.
Yes.
IbrahimDoumbia.
MtlalaKeletso alafu na IbraheemJabaar, tutegemee mengi.
Let's Ibrahim Jabbar. Yes, tutegemee mengi mazuri.
Wakitu disappoint watakuwa wametuangusha wenyewe.
Yes, tutegemee mengi mazuri. Yes.
Viongozi wamefanya kazi yao pale wa Simba,
Of course, yeah, wamefanya kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hapo mpaka hao, yes.
kuanzia kwa vijana wa ndani mpaka hao ambao wametambulishwa mpaka sasa hivi. Yeah.
Hapo cha kusubiri ni kuona kwa sababu wanasema usajili ni kamari.
Kamari.
Tuone hiyo kamari hiyo itakuwa positive au negative.
Watu watakula.
Yes, kwa hiyo watu wamebeti.
Watu wamebeti.
Je, mkeka utatiki?
Hiki au itachana timu moja.
Ndio swala la kusubiri na kuona. Lakini kwa mechi ya leo tumeona mwendelezo, bado cash out inasoma nzuri.
Umeona?
Yes.
Kesho inapendeza.
Bado Muhindi hajafunga cash out.
Mwindi hajafunga.
Yaani unaona kabisa kuna mwanga unaonekana kwa hawa wachezaji wapya waliosajiliwa, kuanzia wachezaji wazawa mpaka wachezaji wa kigeni.
Yeah. Kuna mwanga unaonekana. Ndio. Eh bwana. Sasa kabla tujamalizana na Simba, bwana kuna tetesi bwana.
Yes.
Simba wanamtaka yule striker. Bwana nini? Ni striker yule Kanadi.
Wa Singida.
What? Yaani kama zinasemekana Simba wanamtaka yule jamaa.
Of course ni kwa kuwa ni tetesi zibaki huko tetesi, lakini sidhani kama Simba wana uhitaji wa yule mchezaji wa Singida Black Stars.
Zibaki kuwa tetesi. Kweli?
Sidhani, kwa sababu wamekamilisha usajili wa Jabal ambaye ni kiungo mshambuliaji.
Sawa. Ana nafasi kuna Chama, kuna Morris, kuna nani zaidi tena?
Wana Clatous Chota Chama kiungo mshambuliaji. Kuna Anicet Oura, kuna Morris Abraham, Ino Loemba, yes, Keletso mwenyewe.
Kuna Loemba, wote wanaweza kucheza nafasi.
Kwa hiyo sometimes tetesi ziache tu ziwe tetesi mpaka zikitimia ndo yes, hapa ndo tunamela, kwa sababu kwa haraka haraka sioni anaenda kucheza wapi.
Tukisema amesajiliwa basi. Uone nafasi ya yule jamaa Kanadi pale, Marcel Kanadi.
Yes, sioni nafasi yake, lakini as long as tetesi zinaongelewa basi tusubiri tuone.
Ni tetesi. Tuzienjoy.
Yes. Sijajua sasa kama ni kweli au ndo tetesi, kila mtu anaangalia the way anavotia kwake, yani anasubiri aone, je, kweli au
Kweli? Kweli. Ila wewe unavyoona pale hapa kucheza hamna.
labda kama atakuwa na kitu special zaidi basi, kwa sababu ni mzungu, kwa sababu wanasemaga mzungu akosei.
Kwa sababu mzungu mzungu.
Yes, mzungu mzungu. Kwa hiyo labda kama viongozi watakuwa wameona na kitu cha ziada zaidi.
Yeah. Yeah. Labda experience.
Yes, kwa sababu wamemtambulisha Singida hata wiki haijapita.
Hivyo mtambulishe tu.
Sasa wamemtambulisha mchezaji ambaye hata wiki haijapita nyie mnamtaka.
Stories zikaanza. Nyie mnamtaka.
Sasa sijui imekaaje hiyo.
Yeah, na zinatokeaga hizo. Kuna watu wanakuja anakaa pale anapitia huko.
Kabisa zinatokea, lakini sasa sio ndani ya muda mfupi hivi, inakuwa kidogo ina labda amecheza miezi 6 then ya anaondoka.
Yeah. Yeah. Tumuone kwanza. Yule anaweza kubei hiyo kamari hiyo ngumu.
Tumuone. Hiyo ngumu sana. Tumuone kwanza. Mtu hata hujamuona unataka tena.
Unaenda kumtaka. Hela hizo. Maana watamnunua.
Manake watamnunua, watavunja mkataba alio saini.
Watavunja mkataba. Yeah.
Yes, ambao mkataba kama amesaini mkataba wa miaka 2, mkataba hauna hata wiki 2 wewe unaenda kuvunja, unadhani sio unanunua mkataba mzima huo mpya.
Uvunje mkataba unanunua mpya. Mkataba hata hauna vumbi.
Unaenda una uko sealed kabisa.
Uko sealed.